Kwamba tuambiwa kuna sehemu itapunguzwa. Sasa tulikuwa na hamu ya kujua hapo patapopunguzwa kama ni kweli ni wapi mpaka wapi, maana nyumba zetu zingine tushaziacha kabisa, tushahama makazi. Kwa hiyo tuambiwe limit ya kufikia hapa ni hapa, mwisho ni hapa, ili kule kwengine tuanze. La pili, waziri, twakuomba wewe, furaha si penu, lakini kushakuwa penu. Maana kama ingekuwa mpenu leo kile kitu ende kikali, lakini kumkiondoa. Ushafahamu? Sasa twakuomba huku kuna ardhi hali ya huku kwetu sie kuna ardhi hali ya. Mkatusaidie sie wananchi wenu tuweze kwenda kukaa huku. Ardhi hali ya twaijua, hata mkuu wa mkoa haijua, mkuu wa wilaya haijua hiyo. Shehe haijua. Ili twende kuanza kujianza kujibanza banza kukaa kule kuhama furaha, bado tukeitaka furaha na Mvumoni. Sio maeneo yetu sisi, tushawakuta watu washakuja wajanja kutoka Wete wayakagua ili waje wapewe. Twawaombeni msije kuja tafuta mchawi. Kwa ardhi zetu sie hatoroka mtu Wete akaja kwa ardhi hapa, hatutafuti mchawi. Mtatusema mheshimiwa japo mkuu wa mkoa akasema tusiseme sana, lakini alisema swala hili. Kwa hiyo mimi sina budi zaidi ya kusema zaidi ya haya kwa sababu kashatumaliza, tutasubiri muda tu. Tulikuwa nyumba zetu twaziacha, waziona mheshimiwa zile pale za poromoka hizo foundation waziona. Wewe mwenyewe waziona. Na ulishatuambia kwamba uko nyuma jamani, wenzangu mpo wasia kwamba ishapigwa tathmini kweli, pigwa tathmini nyingi kweli. Lakini pia bebwaye hujikaza.
Sisi tumekabiliwa na njaa kubwa saa hizi tulionao katika ile eneo letu. Hatuna muhogo, hatuna mgomba, hatuna mahali pa kukaa. Kwa hivyo katika bajeti zenu zote waheshimiwa, tunaomba serikali iweze kutusaidia leo kuendesha kimaisha. Serikali iweze kutusaidia kuendesha kimaisha. Kwa sababu usione hivi sasa hivi. Pana watoto hapo skuli wasoma. Tunadaiwa michango ya pesa mbili mbili ya ajili ya kupata karatasi za kufanyia mitihani. Baada mkiondoka hapo, High Table naomba itoe mchango wake ili tupate karatasi za kuendesha skuli. High Table naiomba itoe mchango, tumedaiwa karibu 500,000 saa hizi za kupata karatasi za kuendesha skuli. High Table ingezihesabu hapo pesa. Kwa maana hiyo, jambo jingine mheshimiwa ni kwamba kama tushavyofahamu kwamba kuna tathmini ilipigwa ya majumba, lakini saa hizi nyumba nyingine hazipo tena. Je, watu wale wafikiriwa kitu gani wale? Mheshimiwa, mimi naona nisizungumze sana kwa sababu karatasi yangu kuna ifilisi. Hii karatasi yangu kuna ifilisi. Kwa maana hiyo, jengine tunalolisema, mradi unakuja huu. Mradi watakaoathirika ni watu wa Mfikiwa, Furaha pamoja na Mvumoni na Kibokoni. Asijetokea mtu atamponda tope ikawa vijana wasiangaliwe. Vijana, mradi unakuja, watakaoathirika ni watu hao. Tusijemuona mtu atoka huko ikawa vijana kazi yao kueneza tu hapo. Kwa hiyo tutakuja gombana.